Head of Cooperation and Cultural Affairs at the French Embassy, and it's a great pleasure to host you here at the Alliance Française with the team of the Hip Hop Festival. So the French Embassy in Tanzania and the team of the Hip Hop Asili Festival wants to present the concept of the festival. So it will be a really innovative festival on all hip hop culture. So we would like to cover all the aspects of hip hop. So it's about dancing, about singing, but also designer, fashion designer, sports, and perhaps I forgot some things with you, but you will correct me.
I'll get to that more.
And as you know, in France, we have amazing artists, hip hop artists. They are really well known, even here in Tanzania. And we have this collaboration since a decade with Arusha rappers. So for us, it's very important to make the bridge between the French artists and the Tanzanian artists. So for the festival, we will welcome 5 hip-hop artists coming from France. And there will be 5, so sound engineer, but also rappers, beatboxer, breakdancer, and they will give workshop before the festival. So now I will give the floor to fidq to give you an overview about the concept of the Hip Hop Festival. And after Musa Sango, he will take the floor. And after our new partner, Lisa Russell, she'll also be part of the team, and she will explain to you how she will help us on that project. Please, fidq.
Everyone, my name is fidq, but I'm also known as Farid Kubanda, aka Chasidi, tajiri wa mashairi na flows, aka the top of Raps Elite. Pengine wengine mnaweza kama mnajiuliza fidq anatafuta nini hapa, lakini kwa wachache ambao wanafuatilia mambo ya fidq, unapokuwa unakutana na neno hip hop unajua kabisa kwamba fidq atakuwa anahusika. Kwa hiyo hii ni hip hop asili tumeleta kwenu kuitambulisha rasmi leo. Hip hop asili ipo maalum kwa ajili ya kukuza zile raw talents, yani vipaji vinavyochipukia. Unajua kawaida nyinyi ndugu waandishi huwa mnachanganya vitu viwili, huwa mnachanganya kati ya underground na up and coming. Underground artist, underground ni aina ya mziki, mtu anafanya mziki ambao mara nyingi hausikiki maredioni na kwenye TV uoni. Huu ndio unaitwa underground music. Yaani kukutana naye sehemu anarusha watu kwenye mafestival na kwingineko. Lakini up and coming ndio wale ambao wanachipukia, raw talent. Kwa hiyo hii festival imewamulikia mwanga wale ambao wanachipukia. Na katika hilo tuna mpango wa kuanza tarehe 5 Dodoma, ndio sehemu yetu ya kwanza katika klabu ambayo inaitwa Square, T Square Club. T Square ipo Dodoma pale, inafahamika ni klabu nzuri na ina mahadhi, ina stage, ina lights, ina sound nzuri ambayo inaweza ka host watu vizuri katika kiwango kizuri. Lakini nia haswa ni kufika huko mikoani kwenda kurecruit zile talents na kuzichukua kuzileta Dar es Salaam, kwa sababu main event itafanyika June. Kwa hiyo hizi ni kama pre-activities, yani sehemu zile za shughuli ndogo ndogo za kwenda kuchukua watu. Sijui tumeelewana vizuri kwamba tunasafiri kwenda mikoani kuchukua talents, na tunachoenda kutafuta kule sio tu watu ambao wanajua kuchana, wanaojua kurap. Nope, pia tunaangalia wanaojua kudance, tunaangalia ambao ni wazuri katika masuala ya DJ na vitu kama hivyo. Tumeelewana vizuri. T Square tarehe 5 ndio tumefocus nayo, tarehe 5 ya February, ambapo tunamaanisha wiki ijayo. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tarehe 5 tunakuwa Dodoma kwa sababu hiyo. Lakini baada ya hapo tutaenda Zanzibar na mikoa mingine mingi. Tutawatangazia mikoa mingine baadaye, lakini mkoa utakaofuatia baada ya Dodoma ni Zanzibar. Hip hop asili inakuja, na katika yote na yote labda tu nafikiri nimecover kila eneo, lakini kama kuna sehemu mtakuwa sijaikava na mmepitia hii press release, mnaweza mkaniuliza swali, nitakuwa na majibu yenu yote. Lakini nisiwe mwongeaji sana na watu wengi ambao ningependa kuwatambulisha kwanza, alafu nitarudi kuongea zaidi. Huyu hapa mwingine anaitwa Musa Sango. Ni mtu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye kwenye mambo haya ya uandazi wa hip hop asili kwa ushirikiano wa French Embassy na hii NGO ambayo inaitwa Represent ambayo iko Ufaransa. Tumsikie Musa ana yapi, alafu nitarudia ndugu waandishi wa habari. Asanteni sana.
Malengo ya Boresha Radio ilikuwa ni kuanza na non mainstream tunaita, yani au vijana chipukizi. Kwa hiyo ilivyokuja hili wazo la kuonyesha vipaji cha hip hop asili, tuliona kabisa sisi tunahusika yani moja kwa moja. Kwa hiyo na sisi nafasi yetu itakuwa kubwa zaidi Kuweza kuwapa nafasi wana hip hop ambao wanachipukia sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi mwezi mmoja kabla ya festival tunajua kina Fid Q wataenda mikoa mbalimbali, tunaamini hawatawapata wote. Kwa hiyo kuna wale ambao hawakufikiwa wale tutawapa nafasi pia ya kupiga simu au kutuma video zao ambazo sisi tutafanya jitihada za kuweza kuzionyesha, kwa sababu lengo kubwa ni kuonyesha vipaji vyao, watu waweze kuwafahamu, yani kuwatambulisha.